Baada ya sare walioipata Yanga ugenini dhidi ya TP Englebert Mazembe, licha ya kwamba taarifa zinaeleza pia pale uwanjani kuna mambo pia yalikuwa yametokea ya hapa na pale, bwana Ally Kamwe amefunguka na kuandika alhamdulillah. Ameandika goli la Prince Dube sio tu muhimu kwenye kundi letu, bali ni goli muhimu sana kwa Yanga msimu huu. Ameandika alhamdulillah. Prince Dube ndiyo hiyo bwana, ameiokoa Yanga ikichukua pointi moja Lubumbashi, na muda umetamatika. TP Mazembe akiondoka na bao 1-1, huku watu wengi wakionekana kufanya kama kile ambacho kilikuwa kimeonekana. Aha. Lakini kukukumbusha namna ambavyo matokeo yalivyokuwa, kilichotokea hii leo, Yanga wame nani tu kidogo, kwa sababu msimu uliopita walikuwa wamepata katika mara mwisho wanafika pale walikuwa wamepata bao moja kwa sifuri, lakini mambo yamekuwa tofauti. Ndio hivyo bwana Ally Kamwe yeye amefunguka na kusema kwamba alivyokuwa akisema hakuna kuchoka, alikuwa anamaanisha hivyo kwamba mambo yalikuwa vizuri kweli kweli, na ndio hivyo bwana, dakika 90 zimetamatika. Beki wa TP Mazembe yeye akiwa amefanya mambo makubwa kweli kweli, wakionekana kuzuia, lakini Ally Kamwe amefunguka. Wakati Ally Kamwe anafunguka hivyo, Yanga nao waliposti jambo walivyoposti yeye bwana, Yanga Sports Club walikuwa wamepost na kusema full time TP Mazembe 1 Yanga Sports Club 1. Sasa comments za watu waliandika goli lilivyoingia nimeagiza sawa Yanga out TP Mazembe out Al Hilal Mselja wana qualify, akiandika hivyo ndio tumepata sare tu, si nyawa CFA kwa faa. Asante Dube. Ila amesema mwisho wa msimu kocha kuna mambo alizungumza la kuhusiana na mchezo huu, lakini kubwa ni kile ambacho Ally Kamwe amekiandika bwana kuhusiana na mchezo huu. Ally Kamwe yeye akiwa amezungumza kwamba goli la Dube amelizungumzia kwa undani wake kwamba sio tu muhimu kwenye kundi lao, lakini bali ni goli muhimu sana kwa Yanga msimu huu, akimaliza kwa kusema alhamdulillah. Tuambie bwana, umeupokea matokeo haya ya sare ya Yanga dhidi ya Mazembe ukiwa wapi?